Arudi kweli kesho yake akasema, bwana mtaalamu, mimi nimekosa huyo kuku sijapata.
Mm.
Akasema kuku hujapata? Weka 50,000 huko.
Mm.
Nakutafutia kuku, mambo yako yataenda sawa.
Mm.
Kaweka ile 50,000. Akampa na dawa fulani, akasema hii dawa unaona hii, akija wewe mwekee kwenye chai.
Mm.
Kweli yule mama anaishi alivyoenda vile, anasema alifanya hivyo, aliweka kwenye chai, lakini haikusaidia kitu. Alivyorudi akaambia umekosea masharti kabisa, yani umekosea. Mimi nilikwambia dawa shika na mkono wa kulia, kisa mwekee na mkono wa kushoto.
Mm.
Ulishika mkono wa kulia, afu dawa ukashika mkono wa kushoto, dawa ukaweka mkono wa kulia, masharti ushakosea.
Mm.
Yule mama anasema kweli nilifanya hivyo. Ambia ushakosea masharti, lakini haina shida, hiyo dawa nenda nayo kafanye hivyo.
Mm.
Yule mama sikumuona tena kurudi.
Mm.
Basi mitaani hivi nikawa nimekaa, mshikaji akanifuata tu, akawa ananitania tania, mganga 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 mganga. Kaa nakaa na washikaji napiga stori. Sasa jamaa akanifuata, kuna jamaa mshikaji akanifuata, vipi safi?
Mm.
Ya, mimi nina shida kidogo, unaweza kunifanyia kadawa kidogo mwanangu?
Mm.
Kuna mwanamke anasumbua sana, unaweza kumfanyia dawa kidogo?
Mm. Mm.
Ya, usijali, sababu si matapeli tu.
Mm.
Sio, usijali kabisa, hebu nipe hiyo 5,000 kwanza hapo.
Mm.
Kweli kanipe 5,000. Kaenda, nikamwambia yule brother ananifundisha kazi, nikamwambia brother, kuna mshikaji katokea anasema mwanamke anamsumbua. Ukamwambiaje? Nikamwambia unamfanyia dawa. Sema mbona umechukua ndogo sana na wewe? Haitakiwi hivyo.
Mm.
Ungechukua hata 15,000.
Mm.
Lakini sio mbaya. Unajifunza kazi mdogo mdogo utajua.
Mm.
Nikachukua ile 5,000 nikataka kumpa, akasema hiyo yako tena, hapo ndo najifunza kazi.
Mm.
Basi lakini hela zenyewe tulikuwa tunapata, lakini hatupati hela za kwamba, kumbuka nyumbani kule mazingira bado sio mazuri.
Mm. Mm. Na haujaaga ulivyoondoka.
Ni kwa kila nikijaribu kufanya hivi nasema labda mimi nitaka nifanye kitu. Yaani nitaka nifanye kitu nikipata hela ya maana naenda nyumbani pale, maana najua nina hela, kila kitu naenda kuweka mazingira sawa nyumbani.
Mm.
Kisha narudi zangu da.
Mm.
Basi kila hela tukitafuta ndio hiyo napata hela ya kodi, tunalipa kodi, tunalala, tunakula. Basi mambo yakawa hata hayaendi sawa. Ndio hivyo hivyo, kwa sababu nilikuwa nakula na kulala na nilikuwa navaa kidogo na kuvaa kidogo.
Mm.
Kaa nimekaa kama mwaka hivi kwa mganga pale.
Mm.
Sasa nikaona maisha sio haya. Sasa nikawa nimekaa hivi na washikaji wakawa wanapiga stori zao.
Mm.
Wakawa wameanza kunitenga kidogo, wanajua hawana lolote, waongo tu, matapeli hao.
Mm.
Wakawa wananitenga pale.
Mm.
Kaona sio swala, sawa tu. Kaa nimekaa zangu, nikimwambia brother naambia ni siku, yani nilivyochukua ile hela nikaenda, brother akanigea dawa kidogo tu, ilikuwa ambia mpe, mwambie hiyo akimuona tu ajipake mikononi, afanye kama anamsalimia, yani atampata kiurahisi sana.
Mm.
Jamaa sasa sijui alifanikisha, sijui ilikuwa ndo ilivyopangwa kweli bwana.
Mm.
Alivyojaribu akampata yule mwanamke, basi akawa anaamini sana sababu aliweza kumpata yule mwanamke.
Mm.
Basi nilivyokaa nikaa napiga hesabu zangu, napiga hesabu za kuondoka pale. Na maisha sio, mbona kila ninapojaribu da, mbona sipati ninachotaka.
Mm.
Washikaji akawa anapiga story pale, bwana kuna mganga fulani hivi, yani yupo maeneo ya Iringa.
Mm.
Akawa anawataja waganga waganga tu. Basi mimi nikaona sio kweli, ngoja niwasikilize. Lakini sitoweza kumtaja mganga jina lake sababu watu wanaweza wakaenda, maana itakuwa so fresh.
Mm. Huyo mganga ambao wewe ulienda sasa.
Siwezi kumtaja jina lake na maeneo, ila ni mkoa wa Mbeya, Iringa.
Mm.
Nilivyoenda pale, nikafika kwanza nikapata nauli ya kurudia pale. Sababu si nilikuwa napata pata vihela kidogo.
Mm. Mm.
Nikarudi Iringa pale, nikasema hapa ngoja nisikurupuke kwanza.
Mm.
Nikaingia kwenye issue za miti miti, kupasua pasua mbao kule.
Mm.
Pasua pasua mbao, napata kazi za kubeba, napata 2000 3000, nakula nalala.
Mm.
Nikapiga hesabu nikaona naye bado sio.
Mm.
Sasa nikaona huku mbona kama uchawi mwingi. Basi watu wakawa wanakatambaa wanapiga wanaongea, wasema unaona ule dogo ni mtoto wa juzi tu kaloga, sasa hivi angalia na migari kibao, ana nyumba kibao Dar es Salaam huyo.
Mm. Mm.
Kaona ngoja nijaribu huku.
Mm.
Kisha nikafunga safari yangu na kwenda kwa huyo mganga. Kafika pale, sababu mazingira uganga nishayaona kiaina.
Mm.
Nikafika pale sababu ule inaonekana alikuwa mganga kweli.
Mm.
Nikafika pale kwanza nikakaribishwa. Nikakaribishwa, nikaambiwa, nikajitambulisha pale, kaongea naye, nikaeleza shida yangu. Akaambia usijali, kwanza hata kabla huja huko, hata usingeongea shida yako nishaijua.
Mm.
Unaonekana umeaswa sana kwenye maisha na upati unachokitaka.
Mm. Mm.
Bana ndio kweli. Sasa wewe unatakaje? Kaambia mimi nataka niwe tajiri mtaalamu, nataka niwe tajiri, niwe na hela na familia yangu nataka waishi maisha mazuri.
Mm. Mm.
Kisa kwanza akacheka. Akacheka sana, akacheka sana, akaambia yani hilo sio tatizo.
Alikuwa ni mwanaume au mwanamke huyo mganga?
Alikuwa ni mwanaume.
Mm.
Akacheka sana. Basi sema huyu anacheka nini huyu?
Mm.
Akaambia pale akaambia sasa hapa sikiliza, dawa zipo na huyu tajiri utapata kwa haraka sana isivyo kawaida. Basi yule alivyo akacheka sana pale, akacheka.
Mm.
Kisha nikalala kwake pale.
Mm.
Kakaa, lakini kwa sababu sikupata usingizi.
Mm.
Sababu ninachokifanya najua kweli hakitonigharimu kweli hiki.
Mm.
Lakini nikaona potelea pote, nimeaswa sana.
Mm.
Nitaswa mpaka lini? Si nitakufa? Yaani nazeeka, sina hata baskeli.
Mm.
Basi mganga kesho yake sasa akamwambia kesho jipange.
Mm.
Kesho tunaingia polini.
Mm.
Yaani ujipange sawa yani. Basi nikajipanga pale, nikawa akaambia uwe jasiri. Basi sawa.
Mm.
Tukaingia polini. Yaani ile pori hata halitabiriki.
Mm.
Hakuingiliki wala hakutokeki, na sijua tuliingiaje.
Mm.
Na huko kuna makaburi, tulikuta makaburi.
Mm.
Basi akaambia, akaenda pale akaangalia angalia, akafanya fanya yake pale. Akaenda katika kaburi moja inaonekana alikuzikwa hata siku mbili alikupita.
Mm.
Ilipita kama siku moja kwa sababu mchanga ulikuwa bado upo mzuri mzuri. Tukakaa ule udongo ukawa bado upo mzuri mzuri. Basi tulipokaa pale
Mm.
akafanya yake, akainua, akafanya yake, akafungua si nini, akawa anarusha rusha baadhi ya vitu pale. Ile maiti ikawa imetoka pale na jeneza lake. Akafanya alivyofanya mwenyewe.
Yaani maiti imetoka tu yenyewe, yani bila kuchimbua, nyinyi hamjachimbua pale wala mjafanya, yani imetoka tu yenyewe tu papu imekuja juu ya kaburi.
Mganga ndio alivyofanya vitu vyake.
Aise,
Kuna vitu akawa anarushia rushia. Nikashangaa imetoka, niliogopa sana.
ilikuwa mida gani hiyo?
Ilikuwa ni usiku kama saa 8 hivi.
Mm.
Nikawaza pale, akaambia usiwaze kinachofuata hapa.
Mm.
Unatakiwa ufanye mapenzi na huyo mtu,
Ufanye mapenzi na huyo mtu ambaye ametoka humo kwenye hiyo kaburi, hiyo maiti.
na yule mtu. Hiyo maiti.
Aise, ilikuwa ya jinsia gani?
Hiyo ilikuwa na jinsia ya kike.
Ya kike.
Alikuwa kwa kumwangalia hivi ilikuwa ni takribani ni bibi wa miaka 60.
Alikuwa mzee, unatakiwa ufanye naye mapenzi akiwa maiti.
Mzee ana miaka akiwa maiti. Au kidogo hapo baadhi ya masharti.
Mm.
Akanipa masharti takribani matatu.
Ah, alikupa masharti kwanza baada ya kufika hapo makaburini au kabla mjaenda makaburini?
Masharti matatu. Wakati tumefika makaburini pale, akaniambia chagua.
Mm. Mm.
Hapa ufe, afe baba yako au utolewe nguvu za kiume, usifanye shughuli yoyote.
Mm. Mm.
Nikapiga hesabu, babangu siwezi kumtoa sababu natafuta kwa ajili ya familia.
Mm.
Nikitolewa shughuli, niwe na hela afu sifanyi shughuli yoyote itakuwa kazi bure.
Mm.
Ila tatu ndo ikawa kulala na ile maiti.
Kwa masharti tulipewa matatu.
Matatu.
Umuue baba yako ama utolewe nguvu za kiume au ulale na maiti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe ukachagua kulala na maiti.
Nikachagua kulala na maiti.
Ndio maiti hiyo ikawa imefufuliwa hapo.
Na maiti ikawa imefufuliwa pale.
Ikawaje?
Basi akafanya anavyofanya pale, akaambia hapa sasa unatakiwa ufanye mapenzi na huyo mtu.
Mm. Mm.
Nikiangalia kweli mtu ananuka ise.
Mm.
Mtu ananuka kweli.
Mm.
Basi itabidi nifanye hivyo yani.
Mm.
Nikawa nimemuingilia ile maiti ile.
Mm.
Nikawa nimefanya hivyo, mafunza funza alikuwa mengi. Nikawa nimefanya hivyo nilivyotoka pale.
Ulikuwa na huo ujasiri kweli kabisa hii unaona kabisa hii ni maiti, tena ni mzee na ameshaanza kuoza oza hivyo kabisa, unapata na hisia zenyewe kabisa, mambo yanaenda kabisa unafanya.
Kabla ya hapo ilikuwa nilishindwa kuhisia zikuja.
Mm.
Lakini kuna kitu alinifanyia pale.
Huyo mzee.
Yule mganga kuna kitu alinifanyia kama kichwani kuna kama maji fulani akanimwagia hivi, akili ikawa imebadilika.
Mm.
Yaani nikawa jasiri, nikajikuta tu hisia zimekuja.
Mm.
Yaani zimekuja kweli yani.
Mm.
Ikabidi nilivyofanya hivyo kweli nikafanya kama kuigeuza ile maiti hivi.
Mm.
Kaigeuza nikafanya yangu bwana.
I see.
Nilivyofanya vile nikatoka.
Mm.
Nipo uchi wa mnyama.
Mm.
Na ile midudu ikawa sasa wale wadudu funza nimetoka nao kibao, wananitambaa tambaa.
Mm. Wanakutambaa wapi?
Wananitambaa katika uume. Ikawa katika, unajua mtu akiwa ameoza, alikuwa ameoza kwa ndani.
Mm.
Basi nilivyomaliza pale akanimwagia mwagia baadhi ya vitu pale, akamwaga mwaga baadhi ya vitu, akamwaga mwaga, ile maiti ikarudishwa kama nyanga yake alivyofanya mwenyewe.
Mm. Mm.
Ile maiti ikarudi ikajirudi vile vile.
Mm.
Kisha akamwaga baadhi ya vitu, akaniogesha ogesha pale. Katika maji alikuwa katika chungu tu, chungu kikubwa, nikaogeshwa nayo, nikachanjwa.
Mm.
Basi kisha tukatoka polini pale.
Mm.
Tukawa tumeingia pale kwa saa, tukarudi katika kilinge chake. Ilikuwa tulichukua takriban siku ile siku tulichukua masaa kadhaa tu, saa 8 saa 9 ile.
Mm. Mm.
Tukarudi kilingeni pale, tukawa tujalala siku hiyo.
Mm.
Tukawa tumekaa kulivyokucha, akaanza kunipa somo sasa. Umeona zoezi la kwanza ushafanikisha, kwa kuna zoezi la pili hilo, yani hilo ukifanya tukio moja tu hilo ambalo ndo la kupatia hizo hela.
Mm. Mm.
Ukimaliza hilo basi una hela, yani wewe basi, yani una hela mpaka unakufa.
Mm.
Kwa kweli nikapiga hesabu na maisha tuliokuwa nayo nyumbani, kona hii ndo inanifaa hii.
Mm.
Lakini nikakumbuka ningetoa kafara baba kule. Lakini zoezi nililobaki nalo, kaambia sikiliza. Akaniambia yani unatakiwa, umeona ile zoezi ulilofanya pale?
Mm.
Kaambia yani ile unatakiwa ufanye kila tarehe 27 kila mwezi.
Mm.
Kapiga hesabu nikamuuliza swali, sasa nitakuwa nafanya hivyo mimi sionekani au nitakuwa naonekana?
Mm. Mm.
Akaambia we tulia, utakuwa
Yaani zoezi hilo la kulala na maiti, yaani liwe endelevu.
liwe endelevu, yani ndio utakuwa ndio kama kazi yako ya kupata hela
Wewe unafanya kila baada ya muda gani?
kila baada ya mwezi tarehe 27
Kila tarehe 27. Mhm.
ya mwezi, yani kila mwezi, yani hiyo mpaka nakufa.
Mm.
Basi sawa, nikawa nafanya hivyo. Siku zikawa zimeenda enda pale, akanipa kibuyu hivi, akaambia nini kimeona hiki kikuwa kama kina mvuke mvuke fulani unatoka toka kama moshi hivi.
Mm. Mm.
Akaambia ukikifungua hicho, ukipuliza hivi, ukifunika, chochote utachonena hapa ni kinafanyika, na unaenda kufanya tukio lako unatoka.
Mm. Mm.
Kapiga hesabu nikaona hapa sehemu kwanza, tukio la kwanza likaanza. Nipo pale, akaambia hapo nenda ukaendelee na maisha yako.
Mm.
Toka hapa Ni hapo kaendelea na maisha yako. Kapiga hesabu kwanza. Nikatoka nikaondoka. Siku hiyo, siku ya kwanza kabisa kufanya tukio.
Mm.
Nikafanya hivyo, nikafungua kile kibubu, nikapuliza.
Mm.
Nikakifunika, nikanena maneno yangu, nikasema nataka niende Muhimbili.
Mm.
Muhimbili. Basi nikakaa nikanena kweli, nikaja nikatokea, nikakuta nimetokea mochwari, nakuta maiti kibao. Maiti zimelala. Yaani watu wamekufa hapo kwenye wameweka katika manini yani.
Mochwari.
Nikaangalia, nikafunua maiti ya kwanza, nikafunika. Nikafunua ya pili, nikafunika. Sasa nimefunua ya tatu, nikaona ile maiti imelala lakini wana. Nikaiangalia na alikuwa na shepu kwa kweli ile maiti.
Alikuwa yuko vizuri.
Alikuwa yupo vizuri.
Mm.
Nikaona kwa nini sidili na huyu huyu.
Mm.
Nikakweli nikaichomoa pale, sababu nilikuwa kama nina nguvu fulani hivi lakini sielewi mwenyewe.
Nguvu za kichawi.
Nikawa nimeichomoa ile maiti, nikafanya nayo mapenzi, kisha ikajirudi ilivyotoka.
Mm.
Nikafanya vile tena katika kile kibubu, nikafanya nayo kutoka, nikanena nikatoka.
Mm.
Nilivyochukua ile, nikaitoa ile maiti, nikafanya nayo mapenzi, sababu ndo niliona nzuri katika zote pale, sababu ilikuwa kweli maiti imejaliwa.
Mm. Mejaliwa nyama za kutosha.
Imejaliwa, imejaliwa kweli, imejaliwa.
Mm.
Basi nikafanya hivyo.
Na zilikuwa zinalaza kabisa vile vile. Vizuri kabisa, unahisi unafanya mapenzi.
Sababu ilikuwa ni kama yani akili kama ime sio, yani naona kama akili, yani nina ujasiri, naona kama ndo maisha yenyewe.
Kuna vitu kama labda ulipandikizwa vya kishetani.
Na naona kama ndo maisha yenyewe mazuri, afu nilikuwa naona na enjoy sana.
Mm.
Basi nilivyotoka pale sasa nimeingia chumbani, nimekaa, nimelala sasa yani mchana nimepumzika baada ya usiku kufanya ile tukio.
Mm. Mm.
Sasa nimeamka asubuhi, nimenawa nawa, nimepiga mswaki, nimeoga safi.
Mm.
Nimekaa sasa naanza kuwaza vipi, mbona mambo bado sio mazuri, au naye yule ndo wale wale.
Mm.
Nikakaa pale sasa, nimeingia ndani kwanza. Hapa nimeshikilia mswaki napiga, ngoja nichukue maji. Kwanza kisheni nikakutana kama na milioni 20, yani kwanza kisheni nikaona hela. Kwanza nikaona vitu vyekundu vyekundu pale.
Mm.
Nikaona mawenge ya usingizi, nikafuta vizuri, nashangaa kweli ni yenyewe.
Mm.
Nikaenda kuishika pale, nikaona ni yenyewe.
Hela.
Ni yenyewe, yani hela yenyewe. Sasa nikaona yes, nikafurahi sana.
Mm.
Nilicheka sana.
Mm.
Nikasema maisha ndo haya.
Mm.
Basi ile hela nikaona so swala, nikaenda nikatafuta kiwanja, nikapata kujenga.
Mm.
Wakati huo sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, hela ndo inazidi kuingia.
Mm.
Mara milioni 20, milioni 40, milioni ngapi, mpaka siku na kaa nimekaa nimejenga na maisha, yani na maisha mazuri sana.
Mm.
Yani kwa siku kwamba yani kwenda Dubai si wapi, yani kawaida sana.
Mm.
Naenda basi familia yangu, basi kakaa nikatafuta mwanamke nikaoa.
Mm. Mchezo ulikuwa ni huo huo tu, kufanya mapenzi na maiti kila tarehe 27.
Hivyo. Kila tarehe 27.
Mara nyingi sasa wewe ulikuwa unafanya mapenzi na maiti za aina gani? Za kike, za kiume, ambazo au na unazitoa wapi?
Nilikuwa naenda mochwari, si kama nilivyokuambia hapo.
Mm.
Nikawa nimechukua kile, nachukua kile kidude na kipuliza, na nabadilika, ninafikia sehemu nilosema.
Mm. Mm.
Basi sawa, nikawa nimeoa hapo.
Mm.
Nikabahatika kupata mtoto wa kwanza.
Mm.
Maisha yanaenda, mtoto wa pili. Maisha mazuri, maisha safi, hadi watoto wangu wanamiliki gari, wanamiliki yani nini, wanaenda shule na gari. Kana maisha basi nyumbani nikafanya vitu vikubwa sana.
Mm.
Yaani nyumbani pale hamna leo, yani hamna aliyeteseka.
Mm.
Kule mashamba kuhusu kilimo, yani nikafanya masuala mazuri, nikanunulia trekta za kulima, nikapelekea mafuta kwenye trekta, mafuta mengi. Yani kwa siku kwamba asiteseke.
Mm.
Basi wakawa na maisha mazuri sana kwa pale kijijini. Kwa kweli ilionekana familia yenye hela sana. Hata hivyo watu wale walikuwa wanatutenga mwanzo wakawa wanasogea sogea, sababu na sisi nikawafunza msio wachoyo, kama wanataka chakula wapeni wale.
Mm.
Basi siku moja bwana, ilifika tarehe, ikawa tarehe 27 ishafika.
Mm.
Kumbuka ilikuwa kawaida yangu.
Mm.
Sasa nimefika tarehe 27, mke wangu akawa amenizuia. Oh, naenda wapi? Kaambia mimi nataka nielekee chooni hapo.
Mm.
Kaambia bwana hebu lala. Da, nikalala, nikafanya naye mapenzi, nikasahau ile swala kwamba tarehe 27 ikapita.
Mm. Mkeo alikuwa hajui siri zako.
Alikuwa hajui siri zangu, akajua labda ni kwa sababu nilikuwa na maduka maduka, basi akajua hela zinatoka huko, maduka nini, biashara kubwa kubwa.
Mm. Mm.
Basi nikaa nimekaa mwezi wa pili nimekaa, nikaona mbona mwezi ule umepita sijafanya kile kitu, lakini mbona kama maisha yanaenda.
Mm.
Basi fika mwezi wa tatu, miezi mitatu takriban nikakatiza sijafanya mapenzi na maiti.
Mm. Hujafanya mapenzi na maiti na hela zipo kama kawaida, maisha yanaenda.
Na hela zipo na hela zinazidi kuingia tu.
Mm.
Sasa action ya kwanza ikawa imetokea mtoto anaumwa umwa mara hivi anaumwa dawa nini, mtoto akafa.
Mtoto wako.
Hapo sijaendelea kufanya, sijafanya mapenzi na maiti, nikajua kawaida tu.
Mm.
Mara nimekaa kama mwezi hivi nimekaa, kafa mtoto, kafa mke wangu.
Mm.
Akafa mke wangu, kweli iliniuma.
Yaani ndani ya mwezi umepishana mwezi mmoja mtoto, mwezi mmoja tena mke.
Hata kukaa na hii vipi, kawaida, labda hela ninayo na sio kwamba hamna mtu anayenisumbua, ni hela ninayo.
Mm.
Kama nimekaa tena mwezi wa tatu, mtoto wa mwisho akafa. Da, nilikuwa na watoto wawili na mke.
Mm. Ulikuwa na watoto wawili. Mm.
Da, basi ilikuwa vigumu sana, ikabidi nimekaa sana nawaza. Hata nimekaa nipo katika yale majonzi ya familia yangu.
Mm.
Imefika tena tarehe 27 ya mwezi mwingine sijafanya mapenzi na maiti. Mara inapigwa simu, naambiwa mzee huku tayari. Da, mzee amekufa.
Amekufa. Kilichokuwa kinakufanya hasa usifanye mapenzi hizo tarehe 27 kama ambavyo ulikuwa ukifanyaga mwanzo kufanya mapenzi na maiti, kilichokuwa kinakuzuia hasa usifanye kwa wakati huo ilikuwa ni nini unafikiri?
Maana nivo kuna ule mwezi wa kwanza kabisa sikufanya mapenzi, si nikaona hela ipo.
Mm.
Nikaona hela inajaa tu, kwa nini nisiache?
Mm.
Yaani kumbe ndo naharibu kabisa ise.
Mm.
Mzee alivyokufa pale, da, niliumia sana. Sasa nikapiga hesabu miezi minne hii. Sijafanya, huenda ikawa hivi. Ngoja nirudi kwa mtaalamu.
Mm.
Nilivyorudi kwa yule mtaalamu, nimefika pale kwanza ambia vipi huku, mbona mimi sielewi nyumbani kwangu, kafa mtoto wangu, kafa mke wangu, kafa mtoto wangu tena, na juzi tu kafa mzee wangu. Asema yani umekosea masharti.
Mm.
Yani mizimu, yani mizimu, yani imekasirika.
Mm.
Yani hivyo ulivyo ulikuwa unafuata wewe hivyo, yani bahati yako umewahi.
Mm.
Kwa nafuata mimi tena sina kufa. Yani wewe kesho uamki.
Mm.
Nakwambia kabisa, yani kesho uamki. Nikawa jaribu kumwambia mganga sababu nilikuwa namletea letea vifadhila fadhila kidogo, milioni 20 30.
Mm.
Alikuwa anampa vifadhila sababu amenisaidia.
Mm.
Da, basi nikawaza nikawaza. Ikabidi niende, nikasema ngoja niachane na maisha. Mpaka lini nitapoteza? Asema na utapoteza ndugu zako wote.
Mm.
Yaani baada ya wewe ukifa wewe, yani kizazi, yani vizazi vyenu vyote vitapotea.
Mm.
Da. Kapiga hesabu nikaona da, hapa kweli hapa nisharuzi hapa. Na mimi nafuata na kufa tena.
Mm. Mm.
Nikatafuta kanisa moja kubwa, yani kubwa.
Mm.
Katafuta, nikakaa, nikamuelezea mchungaji maisha alionikuta.
Mkasa mzima ukamweleza ukweli wote.
Mkasa mzima, nikaeleza ukweli wote. Basi mchungaji akana ndugu yangu, lakini kwa kuwa umeamua kurudi kwa Bwana Yesu, mambo yote yatakaa sawa.
Mm.
Basi ikawa pale nikapigiwa maombi ya maana kiasi kwamba mpaka nilizimia.
Mm.
Yaani nilizimia kwanza, wakati nimezimia pale nazidi kuombewa, yani kwanza akili yangu yote iko inazunguka, kila nitakachokifanya hivi, yani maana naona kama mafuvu ya watu yanapita hivi, yanapita yananiaga.
Mm.
Basi ikawa hivyo nilivyokuja kushtuka hivi, Nikajikuta kama nimetoka katika kifungo fulani hivi. Nimetoka kabisa, yani roho safi sana. Sasa ile nimerudi nyumbani kwanza, nyumbani kwangu kwanza nikakuta vitu vyote hamna. So hela, so gari, so nini.
Vimepotea ghafla.
Vimepotea ghafla. Kweli katika kufanya fanya msaada, nikaomba msaada, nikapata nauli, itabidi nirudi nyumbani sana, naona hapa sina changu, nitakufa bure tu. Nikarudi nyumbani kule, maisha ndo kwanza akazidi kuwa mabaya, ni mabaya afadhali hata yale ya mwanzo ambao kabla sijaingia kwenye uchawi. Yani alikuwa mabaya sana. Nikarudi kijijini bwana, nikaanza kulima. Kila nalima tu, yani naonekana fala. Kila ninachokifanya naonekana bwege tu, sina lolote. Basi bwana, akawa ndo maisha yangu ya kawaida yani.
Pole sana ise. Kwa hiyo sasa, lakini sasa hivi umeokoka.
Kwa sasa hivi nimeokoka, mimi ni mchungaji.
Yaani maisha ambayo ulikuwa ukiishi mwanzo yalikuwa magumu kabla hujaingia kwenye hizo system. Lakini sasa hivi yamezidi kuwa magumu sana.
Yamekuwa magumu zaidi, maana hapo katikati ilikuwa na maisha mazuri sana, sijawahi kuona ise.
Lakini mpaka dakika hii ulichokifanya hapo ni hasara tu, kwa sababu
Ni hasara, yani najuta, sijui kwa nini nimepoteza familia.
umepoteza familia. Ulikuwa unamtafutia baba, umepoteza mke, watoto, umepoteza.
Nimempoteza. Ndio.
Lakini sasa kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la vijana ambao wanatamani kuwa na maisha ya haraka kupitia utajiri hivyo. Unawaambia nini kama wewe ambao yamekukuta, una kipi cha kuwazungumzia?
Mimi siwashauri kabisa. Ni bora ufanye tu ujue kabisa kama umekosa umekosa, yani usifanye hivyo sababu ni hasara kubwa sana. Yani ni hasara kubwa sana, dakika za mwisho tabaki kujuta kama mimi ninavyojuta.
Taise, pole sana.
Sasa hivi kwao nimeokoka bwana, sasa hivi mimi nafanya kazi tu yani za kawaida, nadharaulika. Lakini naenda kanisani kusali kama kawaida, nasali.
Pole sana mtumishi.
Asante sana.
Sawa. Kama ambavyo tumesikiliza mkasa wa kaka hapa, ni majuto na ni makubwa ambayo ameyapitia. Usimcheke kwa sababu ni tamaa tu za kimwili na hivi na hivi na ukosefu wa imani, mtu anaweza kujiingiza huko. Kwa hiyo usimuone mjinga labda kwa kile ambacho amekipitia. Huenda ikawa wapo wengi ambao wanafikiria vitu kama hivyo na wengine wapo wanafanya vitu kama hivyo. Ushauri ni kujifunza kupitia hawa watu ambao wamepitia hizi vitu. Sio kwamba wao wanapenda au hawana akili kabisa, hapana, ila tu ni shetani tu anakuingia na unafanya vitu vya kishetani. Lakini tunakumbushana kubadilika na kukumbuka kwamba Mungu yupo. Tufanye kazi kwa bidii, tumrudie Mungu, tusali sana, tuombe sana. Waislamu wale twende msikitini tuswali vizuri. Wakristo pia nao waende kanisani nao wafanye ibada. Mungu yupo na anasaidia pia. Lakini pia nikukumbushe tupo na group letu la WhatsApp ambako kuna watu tofauti tofauti huko, tunajadiliana, tunashauriana, tunaulizana maswali mbalimbali ambayo huenda ikawa ulitamani kuniuliza direct, basi utaniuliza huko. Namba ndio ambayo inapita hapo chini, 06 52 99 26 90. Hiyo namba inapatikana pia WhatsApp. Utanitext pale, utaniambia ni add kwenye group, utanitajia jina lako, basi mimi nitakuadd. Alafu tutakuwa familia moja, tunajadiliana vitu vingi sana kuhusiana na mikasa, na kama una story basi utaniambia, ndugu jamaa yako wa karibu yoyote ambaye unafahamu ana story, basi utaniconnect naye, tutaweza kujumuika kwa pamoja na kuzidi kuelimishana. Ni hayo.